Is suitable for general family viewing.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ni wakati mwingine tena, alasiri nyingine ambapo nimejibwaga kwenye jukwaa hili la runinga ya KU, runinga uipendayo kwa minajili ya kupata elimu katika mfumo wetu wa 844 na ule mfumo wa udadisi wa silabasi mpya. Ningelipenda kuchukua fursa hii kwanza kukukaribisha wewe ambaye umeketi pale ukiambatana pamoja na sisi, umekuwa ukitufuatilia kwa karibu sana. Leo hii nikiwa nimebadilisha dira kidogo ili kwamba nikuletee mafunzo ya fasihi simulizi. Hapo awali tumekuwa tukichambua vitabu, tumechambua kitabu cha Nguu za Jadi, tukaanza mwanzo, msuko au ploti, tukaenda maudhui na dhamira, tukaenda wahusika, matumizi ya lugha, tukakuja kwenye Bembea ya Maisha, tumesukuma hilo gurudumu tukamaliza, tukaweka uporo kidogo kwa sababu ilifaa tuanze kuchambua hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyinginezo. Kwa sasa tumebadilisha dira kidogo ili kwamba tukite kambi ama tulivalie njuga suala la fasihi simulizi, tuende kwenye sehemu ya vitendawili. Wakati uliopita, muhula uliopita tulikuwa tunaangalia kuhusu vipera vya fasihi simulizi, tukaviangalia vyote. Kisha tulipomaliza sehemu ya fasihi, tulipoweka uporo sehemu ya fasihi simulizi, tukaenda kwenye mashairi, tukamaliza mashairi, tukaenda kwenye nyimbo, tukamaliza nyimbo, tukarudi kwenye fasihi andishi. Sasa tumerudi upande wa fasihi simulizi, kipera sehemu ya semi, kipera cha vitendawili. Langu jina ni Ustadh Humphrey Sasia, mwalimu wa somo la Kiswahili na somo la jiografia, na kuomba uketi sako kwa bako, uketi unate pale ulipo, mfano wa gundi iliyoshikilia, ili kwamba uambatane nami moja kwa moja kwenye kipindi cha leo tangia sasa hadi mwisho. Kabla tufungue jamvi, ningelipenda kukupa malengo ya kipindi cha leo. Kwanza, katika kipindi hichi tunapoelekea mwisho mwa kipindi, mwanafunzi, mtazamaji au mwalimu au mpenzi wa lugha ya Kiswahili yeyote anayetutazama kokote kule kwenye pembe zote zile za nchi aweze kwanza kufafanua maana ya vitendawili, pili aeleze sifa na umuhimu wa vitendawili, kisha tatu arejelee aina za vitendawili huku akitoa mifano, halafu labda kwa juu juu adokeze matumizi ya lugha kwenye vitendawili. Aeleze, je, vitendawili vimechukua muundo upi, vimechukua umbo lipi, ama matumizi ya lugha yametumika kivipi kwenye vitendawili tofauti tofauti. Kwa hivyo, kwanza, vitendawili ni kipera cha semi ambacho huhusu zile semi fupifupi zilizofumbwa kimaana, yaani zile kipera cha semi ambacho kinachukua muundo wa semi fupifupi zilizofungwa kimaana, ambapo mtu huulizwa kisha anahitajika kutoa jawabu. Kwa mfano, ukisema huku ng'oo kule ng'oo, huku ng'oo kule ng'oo, jibu lake ni nini? Kwa hivyo huu ni mfano wa kitendawili.
Radhi kwa hitilafu. Tunaomba radhi watazamaji wetu kwa hitilafu ya kimitambo ambayo ilikuwa imejiri kwa sekunde chache zilizopita, lakini nawashukuru sana mafundi wetu wa mitambo ambao wako ange ili kwamba kupambana na hitilafu yoyote ile ambayo inatukumba hapa kwenye studio za runinga ya KU. Tunarudi hewani. Jinsi nilivyodokeza wakati kabla ya kuondoka hewani, wakati kulikuwa na hitilafu ya kimitambo, nilikuwa nimekudokezea kwamba vitendawili ni msemi chini ya ni mfano wa semi chini ya kipera cha semi kwenye fasihi simulizi ambayo huhusu semi fupi fupi ama vifungo vifupi vifupi vilivyofungwa kimaana. Msikilizaji ama hadhira huulizwa kisha akahitajika kutegua hicho kitendawili. Kwa hivyo tulikuwa tumeshaeleza maana ya vitendawili, tukawa tumesha fafanua, nikawa nimetoa mfano wa kitendawili. Nataka ama ningelipenda tuangalie kuhusu sifa za vitendawili. Sifa ya kwanza huwa ni vifungo vifupi kimaelezo. Sifa za vitendawili. Kwa mfano ukiangalia huo ule mfano niliotoa pale mwanzo unasema kwamba huku ng'o kule ng'o. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kwamba vitendawili huwa na sifa, yani huwa na zile semi fupi fupi, huwa ni semi fupi fupi, huwa na sentensi fupi fupi ambazo huhitaji maana ama kuteguliwa. Alafu sifa ya pili unaweza ukasema kwamba vitendawili hutumia lugha ya kimafumbo, yani lugha isiyo ya moja kwa moja. Kwa mfano wa kitendawili nilichoandika kwenye ubao nasema kwamba huku ng'o kule ng'o. Sasa hapo unahitaji kufikiria, hili ni kama fumbo, yani ni lugha ya kimafumbo. Hajasema kwamba hili ni giza, jawabu lake ni giza, lakini semi yenyewe haijasema hili ni giza, imesema huku ng'o kule ng'o. Kwa hivyo hiyo ni semi iliyo ama ni sentensi iliyoelezwa kimafumbo. Sifa ya tatu, hutolewa mbele ya hadhira. Kwa sasa hivi natumai kwamba mamilioni ya wanafunzi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kote nchini wanatutazama. Tunasimulia vitendawili hadharani. Hivyo basi, wakati ambapo tunavisimulia hivi vitendawili, inaonyesha wazi kwamba tunavisimulia mbele ya hadhira. Kwa hivyo sifa nyingine nasema ama inahoji kwamba vitendawili husimuliwa mbele ya hadhira kwa sababu kitendawili huwa na wahusika wawili. Kuna msimulizi na msimuliwa. Kwa hivyo msimulizi ni yule anayetamba ama anayekitaja kitendawili, naye msimuliwa ni ile hadhira, wale watu wanaosikiliza au yule anayekisikiliza hicho kitendawili ili kwamba alitoe jawabu ama akitegue. Halafu sifa nyingine unaweza sema kwamba hutumia ufananisho wa kijazanda, yani kitendawili hutumia ufananisho wa kijazanda. Vilevile unaweza sema kwamba huwa na wakati wake maalum. Vitendawili havitolewi tu kwa wakati wowote ule, ila hutolewa wakati wake maalum. Halafu vitendawili huwa na mchezo wa maneno. Vitendawili huwa na mchezo wa maneno. Kwa mfano, ukisema kwamba ukiona njigi utadhani njege, huwa na mchezo wa maneno. Ukiona njigi utadhani njege. Kwa hivyo mchezo wa maneno, ukiona njigi utadhani njege, jawabu lake ni maziwa na tui. Kwa hivyo huwa na mchezo wa maneno, yani ni maneno huwekwa yakaonekana ni kana kwamba yanapangwa na kupanguliwa, yanapanguliwa na kupangwa upya, ama yanapangwa na kupanguliwa, ama yanapanguliwa na kupangwa upya. Kwa hivyo vitendawili huwa na mchezo wa maneno. Sifa nyingine unaweza sema kwamba kuna baadhi ya vitendawili ambavyo hutumia tamathali za lugha kwa ufanifu mkubwa.
Yaani vitendawili vingi hutumia ule ufundi wa kiwango cha juu cha lugha, ambapo msimulizi lazima awe mtu ambaye anaelewa lugha ipasavyo, yaani awe anaelewa, anafahamu lugha ambayo anaitumia kwa kiasi cha haja. Kwa hivyo vitendawili huwa na ufahamu wa lugha, hutumia lugha kwa ujuzi wa aina yake. Sifa nyingine ya vitendawili unaweza sema kwamba huwa na maana fiche. Yaani kitendawili huwa na maana fiche. Kwa mfano, ukisema kwamba ukiona njigi utadhani njege. Yaani ukiona njigi utadhani njege, ina maana gani? Lazima ufikirie, lazima uchemshe bongo, ni lazima uwaze na kuwazua ili kwamba upate maana yake halisi. Kwa hivyo vitendawili huwa na maana fiche. Isitoshe, unaweza sema vitendawili huhusu pande mbili, msimulizi na msimuliwa. Kuna yule anayetega kitendawili na kuna yule anayekitegua kitendawili. Hivyo basi huyu mtegaji na mwenye kutegua, mtegaji na mwenye kutegua, msimulizi na hadhira. Vitendawili lazima viwe na wahusika wawili. Kwa hivyo endapo utaingia kwenye jukwaa kisha uanze kujizungumzia mwenyewe, kwa mfano ukasema kwamba kitendawili lazima kuwe na jibu, lazima kuwe na yule ambaye atakujibu. Lakini ukisema kitendawili hakuna anayejibu, hapo vipi hakuna anayejibu? Kwa hivyo kitendawili ni lazima kiwe na wahusika wa pande mbili, msimulizi na hadhira, ama mwenye kutega na mwenye kutegua kitendawili. Halafu sifa ya mwisho ama sifa mojawapo kati ya zile sifa nyingi za kitendawili, kuna vile vitendawili ambavyo huwa na zaidi ya jawabu moja. Yaani unapata kwamba kitendawili kimoja kina majibu mawili au zaidi. Kwa mfano, ukisema kwamba ni gari la kila mtu, watazamaji, ni gari la kila mtu, jawabu lake nini? Ni gari la kila mtu. Kwa mfano, unaweza sema kila mtu yuna miguu. Kwa mfano, wale watu wapiga picha kwenye hizi studio na waona watu wamesimama kwenye miguu, wale waelekezi kwenye hizi studio na waona watu wako na miguu. Kwa hiyo nikisema kwamba ni gari la kila mtu, yani kila mtu anatembea akiingia hapa, kila mtu yunayo miguu yake ya kutembea. Haya, vile vile unaweza ukasema ni gari la kila mtu. Kwa mfano mwingine, jawabu lingine kwenye hiki kitendawili ni gari la kila mtu. Jawabu la kwanza ni miguu. Jawabu la pili unaweza sema ni kifo. Japo walokole huhoji kwamba si lazima mwanadamu afe, wakisema kwamba huenda Mesihi akarejea leo hii nikiwa hapa kwenye jukwaa. Je, kifo cha mwili kitajiri? Sijui, mimi si mtaalamu wala mtaalamu wa kiroho jinsi wanavyohoji wale wataalamu, sijui, lakini ninachojua ni kwamba ni gari la kila mtu. Yaweza kuwa ni miguu au chaweza kuwa ni kifo. Kila mtu, wale wote walioenda jehanamu na wale walioenda kule mbinguni, wote waliaga dunia, isipokuwa wale wachache kwenye kitabu kitakatifu Biblia si wawafahamu. Kwa hivyo jawabu jingine kwenye kitendawili ni gari la kila mtu. Wale walioaga dunia wanawekwa kwenye sanda au jeneza. Kwa hiyo unaweza sema ni gari la kila mtu. Jawabu la kwanza ni miguu, jawabu la pili ni kifo, jawabu la tatu jeneza au sanda. Yaani mtu anapoaga dunia, gari la kumwelekeza kwenye kaburi futi 6 ardhini ni gani? Jeneza au sanda? Wasemaje mtazamaji? Kwa hivyo wanafunzi wanaotutazama popote pale walipo na wale walimu, mwanafunzi lazima ajifunze aelewe kitendawili kinapoteguliwa kuna mtegaji na kuna kwenye mtegua, kuna yule mwenye kutegua. Kwa hivyo hawa watu wote wawili wana mtu akipeana kitendawili, yeye ndiye anayelifahamu jawabu la hicho kitendawili. Kwa hivyo baada ya kuziangalia sifa za vitendawili, hebu tuangalie kuhusu muundo wa vitendawili. Je, kitendawili kimeundwa kwa muundo gani?
Ama kweli, kabla tuangalie kwenye muundo, tuangalie kwa mada ya muundo wa vitendawili, hebu tuangalie dhima au umuhimu. Umuhimu wa vitendawili. Baada ya kuangalia maana ya vitendawili, tukaangalia mfano, tukaangalia sifa za vitendawili, hebu tufululize tuangalie kwenye umuhimu. Je, vitendawili vina umuhimu gani? Kwanza tunasoma sasa hivi silabasi ya 844, somo la Kiswahili fasihi, kipera cha fasihi simulizi, semi, kitengo cha vitendawili, kidato cha tatu. Kwa hivyo tunasoma hivi, inamaanisha nini? Vitendawili hukuza mitaala ya elimu. Tunapovisoma vitendawili kwa sasa, tunakuza silabasi ya Kiswahili fasihi simulizi, kidato cha tatu. Kwa hivyo vitendawili hukuza silabasi au hukuza mitaala ya elimu. Pili, unaweza ukasema kwamba vitendawili hukuza ubunifu katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo endapo wewe ni msanii, unaweza ukavibuni vitendawili, unaweza ukabuni vitendawili vya aina tofauti, mradi utupe jawabu ambalo linashabihiana ama lina ambatana na kile kitendawili ulichotupa. Umuhimu mwingine, vitendawili huleta umoja na ushirikiano katika jamii kwa kuleta watu pamoja. Kwa mfano, nimesema kwamba vitendawili huwa na pande mbili, kuna hadhira na kuna msimulizi. Kwa hiyo lazima kuwe na halaiki ama kuwe na kundi la watu. Hawa watu wametangamana au wamekuja pamoja. Hivyo basi wamekuja pamoja kwa sababu ya hicho kitendawili. Kitendawili hicho kimetangamanisha, kimeleta watu pamoja. Kuna tofauti kati ya utengano na utangamano. Utengano ni kutawanyika, utangamano ni kukuja pamoja. Kwa hivyo kitendawili ama vitendawili havileti utengano, vinaleta utangamano, vinaleta watu pamoja. Halafu vitendawili unaweza ukasema kwamba huimarisha ujuzi wa kujieleza kwa lugha ya Kiswahili ama lugha husika. Kwa hivyo vitendawili, iwe ni lugha ya mama, iwe ni lugha ya kwanza, iwe ni lugha ya Kiswahili, iwe ni lingua franca yoyote iwayo ile, huleta ule ujuzi wa kujieleza. Kwa mfano, ukisema kwamba jinsi nilivyosema, kitendawili kisha tega ni gari la kila mtu, unaanza kueleza. Jawabu la kwanza ni jeneza, linabeba maiti, jeneza au sanda linabeba maiti wote, yani ile miili yote iliyoaga inawekwa kwenye jeneza kisha ikasafirishwa kwenda kaburini. Vilevile ukisema miguu, kila mwanadamu aliyezaliwa anayetembea anatembelea miguu, hivyo basi ni gari lake, gari la kila mtu. Kwa hivyo jawabu la tatu ni kifo, gari la kila mtu ni kifo. Mwanadamu anayeaga dunia, kifo kinampeleka jehanamu ama kinampeleka mbinguni ama kinampeleka kokote kule. Kwa hivyo maelezo, vitendawili hukuza uwezo wa kujieleza kwenye lugha husika. Vile vile unaweza sema kwamba vitendawili hupanua ujuzi wa kimazingira anamoishi mtoto. Kwa mfano, mtoto anapopewa kitendawili lazima awe mwenye kufikiria, awaze na kuwazua, kisha alipate jawabu. Hivyo basi kitendawili ama vitendawili huleta, yani hupanua uwezo wa kufikiria, yani kuwaza na kuwazua. Vilevile tunaweza sema kwamba vitendawili huendeleza ama hukuza mila na desturi za jamii ama hukuza tamaduni za jamii. Kwa hivyo huo ndio umuhimu au dhima ya vitendawili. Kwa hivyo baada ya kuangalia umuhimu au dhima ya vitendawili, ningelipenda tuangalie kuhusu muundo, yani vitendawili, formula katika vitendawili. Formula katika vitendawili. Je, vitendawili vinaundwa kwa muundo gani? Vitendawili vinaundwa kwa muundo gani? Kuna hapa unaandika msimulizi, alafu kuna hadhira. Hizi ni pande mbili kwenye kitendawili. Kwa hivyo tunaposema kwamba Katika usimulizi wa vitendawili tunarejelea zile hatua muhimu kwenye kitendawili. Unaweza ukaletewa swali kwenye mtihani, mwanafunzi wa kidato cha tatu na hata cha pili, kokote kule unapotutizama. Mwalimu, waeleze wanafunzi kwamba kitendawili kina hatua muhimu zile ambazo mwanafunzi au yule anayesoma anafaa kuzifahamu. Kwanza kuna kiulizi. Hatua ya kwanza kitendawili, msimulizi huuliza kiulizi. Hiki kiulizi huwa kinaulizwa kitendawili, halafu kiitikio. Baada ya kiulizi, hadhira, kiitikio, hadhira, kiitikio. Kwa hivyo kiulizi ni kitendawili, alafu kiitikio ni tega. Kiulizi, kitendawili, kiitikio ni tega. Alafu hatua tatu ni gani? Hatua kwanza ni kiulizi, hatua ya pili ni kiitikio. Yaani kiulizi ni kitendawili, hatua ya pili ni kiitikio, tega. Hatua tatu kitendawili chenyewe. Haya, msimulizi. Msimulizi anapeana kitendawili chenyewe. Kwa mfano, tumesema kwamba nipo duniani lakini mie huaga na kurudi. Hicho ni kitendawili chenyewe. Nipo duniani lakini mie huaga na kurudi. Sehemu ya kwanza ama hatua ya kwanza, kiulizi, kitendawili. Halafu sehemu hatua ya pili ni kiitikio, tega. Halafu hatua ya tatu ni msimulizi anakitaja kitendawili chenyewe. Kwa mfano, nipo duniani lakini mie huaga na kurudi. Je, hatua nne ni gani? Hatua kwanza kiulizi, hatua pili kiitikio, hatua tatu kitendawili chenyewe. Hatua nne ni gani kwenye vitendawili? Hatua ya nne ni haya, hatua ya nne ni kubahatisha majibu. Hadhira. Hadhira, kubahatisha majibu. Kwa hivyo wale wanaoulizwa kitendawili wanaanza kubahatisha majibu. Jawabu la kwanza, bahatisha. Nasema nipo duniani lakini mie huaga na kurudi. Jaribu. Anasema mvua, hapana si mvua. Anasema hewa, la si hewa. Upepo, la si upepo. Haya, hatua ya nne, hadhira imeshindwa kulitoa jibu mahususi kwenye kitendawili. Tunaenda hatua ya tano. Hatua ya tano ni hongo. Hongo. Hadhira bado ni hadhira. Hadhira wanampa msimulizi hongo. Hii ni hongo gani? Hongo ya aina gani? Si darahima, si hela, si mkwanja, sio pesa. Msimulizi anapewa mji, mji aupendao. Anaweza akapewa mji akaukataa, akasema huko sikujui. Akasema na kuelekeza Kisumu. Akasema la hasha, sipendi Kisumu. Na kuelekeza jiji la Mombasa, la hasha, sipendi Mombasa. Kwa hivyo anapewa mji, kisha anapopewa mji, hiyo ni hongo. Halafu hatua sita ya mwisho, msimulizi anatoa jibu. Haya, tulienda hatua kwanza, kiulizi, kitendawili. Hatua pili, kiitikio, tega. Kitendawili chenyewe, nipo duniani lakini mie huaga na kurudi. Haya, hatua nne, kubahatisha majibu. Kisha hatua nne, wamebahatisha majibu, wamenoa. Halafu baada ya kubahatisha majibu na kunoa, tunaenda hatua ya tano ambayo msimulizi anaitisha hongo. Hongo yenyewe anaitisha mji, mji aupendao. Kisha anapopewa hiyo hongo ambayo ni mji, anapeana jibu, anawapa jibu. Kwa hivyo jibu letu kwa hicho kitendawili, nipo duniani lakini mie huaga na kurudi, jibu lake ni jua. Jua linachomoza asubuhi, linachomoka asubuhi, kisha linashinda mchana kutwa, jioni linazama, yani linaaga. Halafu asubuhi ya kesho linafufuka tena.
Tena lishinde mchana kutwa, jioni lizame liende. Kwa hivyo nipo duniani, lakini mie huaga na kurudi ni jua. Halafu baada ya hatua muhimu za kitendawili, yani zile formula kwenye kitendawili, baada ya formula za muhimu kwenye kitendawili, na tunaangalia kuhusu aina za vitendawili. Nataka tuangalie kuhusu aina karibu tatu au nne za vitendawili. Kwanza nataka tuangalie kuhusu vitendawili sahili, alafu tuangalie kuhusu vitendawili mkufu, halafu tutaangalia kuhusu vitendawili tata. Kwa hiyo tuangalie kuhusu vitendawili sahili, vitendawili tata, vitendawili mkufu, halafu tutaangalia kuhusu hizo aina za vitendawili. Kwa hivyo kwanza, neno sahili unaposoma kwenye sarufi na matumizi ya lugha kuhusu sentensi, kuna aina tatu za sentensi: sentensi sahili, ambatano na changamano. Tulieleza kwamba sentensi sahili ni sentensi fupi lakini ina kima na kiarifu, yaani sentensi fupi lakini yenye maana kamilifu, maana inayoeleweka kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kitendawili sahili ni aina ya kitendawili ambacho ni kifupi lakini kinapasha ujumbe kikamilifu. Kwa mfano wa kitendawili sahili, sema kwamba akiona mwangaza hufa. Yaani akiona mwangaza hufa, jawabu lake ni samaki. Huo ni mfano wa kitendawili sahili. Huo ni mfano wa kitendawili sahili. Halafu tukikuja kwenye aina ya pili ya kitendawili mkufu, kitendawili mkufu ama vitendawili mkufu ni vyenye sehemu zinazochangizana kimaana, vile vitendawili ambavyo vina sehemu zinazochangizana kimaana. Yaani kichango ni kuchangizana, chango ni kuchangizana, nipe nikupe, sehemu mbili. Ukumbuka kitendawili huwa na sehemu mbili. Kwa hivyo kwa mfano ukisema vitendawili mkufu, mfano ukisema nikitembea yupo yuaniandama, nikiingia ndani mwa nyumba anatoweka. Nikitembea yupo yuaniandama, nikiingia nyumbani hayupo, ametoweka. Kwa hivyo hivyo ni vitendawili vitendawili mkufu, yani vya kuchangizana. Halafu baada ya hiyo tutaangalia kuhusu vitendawili vya kimasimulizi. Vitendawili vya kimasimulizi, kiangalia kuhusu vitendawili vya kimasimulizi, yaani vile vitendawili ambavyo vinatoa sentensi iliyosimulia zaidi. Vitendawili vya kimasimulizi ni vile vitendawili ambavyo ama kile kitendawili kinachotoa sentensi ya kimasimulizi au maelezo marefu kisha inahitaji jawabu. Mfano wa kitendawili cha kimasimulizi, unaweza sema kwamba kulikuwa na baba ng'ambo moja na mtoto na binti zake wawili ng'ambo ya pili. Alikuwa na maembe mawili aliyopaswa kuyavukisha pamoja ayapelekee binti yake. Angefanya nini? Kwa hivyo ni kitendawili cha kimasimulizi. Hebu nikupe mfano mwingine wa kitendawili cha kimasimulizi. Kuna mtu yuko ng'ambo hii ya mto, anataka kuvuka aende kule kwingine. Ako na vitu vitatu ama vinne. Ako na jogoo ndege, ako na mbuzi mnyama, ako na chui mnyama, kisha ako na mbegu, zile mbegu za viazi vitamu. Ako na jogoo ndege, ako na mbuzi mnyama, ako na chui mnyama, alafu ako na majani ya zile mbegu za viazi vitamu. Anavusha vitu viwili viwili akienda. Je, atavusha nini kwanza apeleke, kisha arudi achukue vingine, kisha avichukue vingine, ili kwamba kila kitu kisipate madhara kutoka kwa kingine? Kwa hiyo mfano wa vitendawili vya masimulizi, hapo na jawabu lake ni avushe akichukua mbuzi pamoja na jogoo aende.
Je, chui atakula mbegu za viazi? Na akichukua mbuzi pamoja na chui avushe, si chui atamla mbuzi? Na akichukua mbuzi pamoja na mbegu za viazi aende, si huyu mbuzi atazila hizi mbegu za viazi? Kwa hivyo huo ndo mfano wa kile kitendawili cha kimasimulizi. Baada ya kuangalia hizo sehemu za vitendawili vya kimasimulizi, wakati ambapo mwanafunzi lazima afahamu kwanza, tumeeleza kuhusu maana ya vitendawili, pili tukaeleza kuhusu mifano ya vitendawili, umuhimu wa vitendawili, alafu sifa za vitendawili, alafu tukatoa mifano ya vitendawili. Tunarejelea mifano zaidi chini ya aina tofauti tofauti za vitendawili kwenye sehemu ya fasihi simulizi. Baada ya hapo, ningelipenda tuangalie matumizi ya lugha kwenye vitendawili. Je, vitendawili vinapambwa kwa njia gani? Kuna jinsi tulivyoangalia kuhusu methali, aina tofauti tofauti za methali, kisha tukaangalia jinsi ambavyo methali huchukua matumizi ya lugha. Ndivyo ningelipenda leo hii pia tuangalie vitendawili vinaundwa kwa njia tofauti tofauti kimatumizi ya lugha. Haya, nataka tuangalie kuhusu sehemu ya kwanza, tashihisi, matumizi ya lugha tashihisi. Tashihisi. Tashihisi katika fasihi ama katika lugha ya Kiswahili ni matumizi ya lugha ambayo kwayo mwandishi huvipa vitu visivyo na uhai hisia za kibinadamu. Mwandishi huvipa vitu visivyo na uhai hisia za kibinadamu. Kwa hivyo kwa mfano ukisema saa ililia tik tok tik tok, yaani ukisema saa ililia, saa ni kifaa, hakina uhai wala hakina hisia za kibinadamu. Sasa nataka turejelee kwenye kitendawili sasa. Je, vile vitendawili vilivyochukua mbinu ya tashihisi ni vipi? Kwa mfano ukisema kwamba amefunika kote kote kwa blanketi lake jeusi, hicho ni kitendawili. Nataka tuone, je, jibu lake ni kitu kilicho na uhai? Amefunika kote kote, amefunika kote kote kwa blanketi lake jeusi. Amefunika kwa blanketi jeusi. Jibu lake ni giza, giza totoro, yani amelifunika kote, amefunika kote kote kwa blanketi lake jeusi. Kwa hivyo giza halina uhai wala halina hisia za kibinadamu, lakini kwenye hichi kitendawili linapewa giza, linapewa hisia za kibinadamu, linapewa uhai, linapewa hisia, linapewa sifa za kibinadamu, kwamba limefunika kote kote kwa blanketi lake jeusi. Ni mwanadamu tu ama kiumbe aliye na uhai ndiye ana uwezo wa kusongeza. Analichukua blanketi anafunika, anachukua shuka anafunika, anachukua, yani ule zile sifa za kibinadamu, ule uhai. Kwa hivyo giza halina uhai. Mbinu ya tashihisi. Mfano wa kwanza wa kitendawili chenye muundo wa mbinu ama matumizi ya lugha ya tashihisi, amelifunika kote, amefunika kote kote kwa blanketi yake jeusi. Halafu mfano mwingine wa kitendawili kilichochukua muundo wa tashihisi, akivaa nguo hapendezi, akiwa uchi hupendeza. Akivaa nguo hapendezi, akiwa uchi hupendeza. Je, jawabu lake ni nini? Jibu: akivaa nguo hapendezi, akivua nguo ama akiwa uchi hupendeza. Jawabu lake si mwanadamu, jibu lake ni ndizi. Ndizi labda ikiwa kwenye ngozi yake, maganda yake, haipendezi na hailiwi, lakini ukisha Maganda basi inapendeza na yaweza ikaliwa. Kwa hivyo akivaa nguo hapendezi, akivua nguo ama akiwa uchi hupendeza. Kwa hivyo ndizi inapewa hisia za kuvaa, yani uwezo wa kibinadamu, uwezo wa kuvalia na kuvua nguo, uwezo wa kutembea uchi na kuvalia mavazi. Kwa hivyo akivaa nguo hapendezi, akivua nguo hupendeza. Ndizi. Alafu mfano wa tatu kwenye sehemu ya tashihisi unaweza sema anakula lakini hashibi. Anakula lakini hashibi, ama anakopa lakini harudishi. Jawabu lake ni kifo. Kifo, yani kifo hakina uhai. Kuna wimbo unasema kifo hakina huruma, hakina hisia za kibinadamu, hakina sifa za kibinadamu. Kwa hivyo kifo kinakopa, hakilipi, kinachukua, hakishibi. Kwa hivyo kuna ule wimbo ambao unasema kwamba kaburi ni mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi lingelikuwa ni tajiri ama lingelikuwa linatosheka basi lingelikuwa limesha shiba, huenda lisingelikuwa linachukua wanadamu wengine hapa duniani. Kwa hivyo kifo hakishibi, kifo kinakopa, hakilipi, kinapewa hisia za kibinadamu. Mwanadamu pekee ndiye ana uwezo wa kukopa, mwanadamu pekee ndiye ana uwezo wa kula akose kushiba au asishibe. Kwa hivyo anakopa na harudishi, ama anakula lakini hashibi. Hizo ni sifa za kibinadamu, kifo. Halafu sitiari, matumizi ya sitiari, sitiari au istiara, ulinganisho wa moja kwa moja. Kwa mfano ukisema huyu ni fisi, yaani unamaanisha kwamba huyu bwana ni mlafi bwana. Anapoamua ni kukalia sahani ama sinia ya ugali, basi utapata kwamba anakamilisha pasipo, yani anakula pasipo kusaza wala kujali kuna wengine. Ana sifa za kifisi, yani huyo hana sifa za kibinadamu, hana utu, hajali. Kwa hivyo sitiari. Tuangalie mifano kwenye vitendawili. Kwanza, bibi harusi mzigo. Bibi harusi mzigo, jawabu lake? Bibi harusi mzigo, jawabu lake ni konokono. Bibi harusi mzigo. Bibi harusi mzigo, jawabu lake ni konokono. Halafu mfano mwingine wa methali kitendawili kilichochukua muundo wa sitiari au istiara. Mamangu hachoki kunibeba. Kwa hivyo mamangu hachoki kunibeba, jibu lake ni kitanda. Yaani mama anapewa ulinganisho wa moja kwa moja na kitanda, yaani anaitwa kitanda. Mama yangu ni kitanda, yaani hakichoki kunibeba. Mama hachoki kunibeba, kitanda changu hakichoki kunibeba. Analinganishwa kwa njia moja kwa moja na kitanda. Kwa hivyo mama yangu hachoki kunibeba, jibu lake ni kitanda. Halafu Fatuma mchafu ni ufagio, yaani Fatuma mchafu, ufagio. Halafu mfano wa tatu, mfano wa nne, mzungu kajishika kiuno, jawabu lake ni kikombe. Mzungu kajishika kiuno. Huo ni mfano mwingine wa kitendawili kilichochukua muundo wa sitiari au matumizi ya lugha ya sitiari. Mzungu kachukua kikombe, kajishika kiuno, kikombe. Halafu mfano mwingine, ng'ombe wangu nisipomshika mkia hali nyasi. Ng'ombe wangu nisipomshika mkia hali nyasi. Jibu lake ni gani? Jibu lake ni jembe. Jembe usipolishika mpini wake basi hauli mchanga. Kwa hivyo ulinganisha moja kwa moja, yani hilo jembe lazima ushike mpini urushe, ndipo ukamate mchanga, ushike ule mchanga. Kwa hivyo hiyo ni sawa na ng'ombe wangu nisipomshika mkia hali nyasi. Mfano wa kitendawili chingine kilicho na muundo wa sitiari, matumizi ya lugha ya sitiari, nasema kwamba amezaliwa Ali, amekufa Ali, amerudi Ali. Amezaliwa Ali, labda anaweza kuwa ni yule shehe. Amezaliwa shehe, Amerudi shehe. Yaani amezaliwa shehe, akakufa shehe, akarudi shehe. Jawabu lake ni gani? Yaani huo ni mchezo wa maneno. Amezaliwa shehe, akafa shehe, akarudi shehe. Jawabu lake ni gani? Amezaliwa Ali, akafa Ali, akarudi Ali. Jawabu lake ni nywele. Yaani nywele inamea, unainyoa nywele, nywele inamea. Umeelewa? Nywele inamea, unainyoa nywele, nywele inarudi kumea. Amezaliwa Ali, amekufa Ali, amerudi Ali. Jawabu lake ni nywele. Haya, mfano wa mwisho hapo, popo mbili zinavuka mto. Hebu yaangalie macho yako yanakaaje? Hizo ni popo mbili zinavuka mto, yaani zinaona kule kwingine. Hilo ndio jawabu lake. Popo mbili zinavuka mto, jibu lake ni macho mawili. Sijui kama kuna mwanadamu ana macho matatu, sijui kunaye macho matatu. Haya, alafu matumizi mengine ya lugha, kuna tanakali za sauti. Tanakali za sauti, tanakali za sauti, yani kutumia miigo ya sauti fulani kupasha ujumbe. Hayo ndio matumizi ya lugha. Tanakali za sauti, kutumia sauti fulani kupasha ujumbe. Kwa mfano, prrrr, mpaka maka, unaandika prrrr hadi maka. Prrrr, hadi maka ama rrrr, hadi. Kwa hivyo yani kule kwenda mfululizo, hiyo sauti inaleta dhana ya kitendawili, kina jawabu lake ni utelezi. Halafu mfano mwingine wa tanakali za sauti, kuna bak bandika, bak bandua, ama ba funika, ba funua. Bak bandika, bak bandua. Kushoto kulia, unakanyaga guu moja, guu mosi kushoto, guu la pili kulia. Kwa hivyo ni nyayo. Bak bandika, bak bandua ni nyayo, zikiwa mbili ni nyayo. Mwanadamu ana nyayo mbili za miguu miwili, ukiwa mmoja ni wayo, wayo wa mguu, nyayo za miguu. Haya, halafu kuna matumizi mengine ya lugha kwa haraka haraka. Kuna stihizai, dhihaka au kejeli, yaani kutumia maneno ya kinyume labda unatumia maneno ya kinyume kueleza, labda unamsifu mtu na ile hali anafaa kudhihakiwa, kukashifiwa. Kwa mfano, mtu akianguka chini amejibwagaza kwenye sakafu akaumia, kisha unaanza kucheka ukimwambia, "Eh bwana, umeokota pesa, si unigawie?" Kwa hivyo hiyo ni kejeli, huo ni mfano wa kejeli. Hebu sasa tuangalie kwenye vitendawili. Kejeli kwenye vitendawili, muundo wa kejeli. Akivaa miwani hafanyi kazi vizuri. Akivaa miwani hafanyi kazi vizuri, maanake nini? Akivaa miwani hafanyi kazi vizuri, maanake ni mlevi. Yaani badala ya kumuita mlevi tunasema amevaa nini? Miwani. Amevalia miwani. Halafu kuna mfano mwingine chini ya stihizai au kejeli au dhihaka. Kuna mfano mwingine, mzungu anachungulia ni kamasi kwenye pua. Kwa hivyo hiyo pia ni kejeli. Badala ya kuambia mtu kwamba bwana, si upanguze kamasi, penga kamasi iliyochungulia kwenye pua yako, unamwambia mzungu yuko kwenye dirisha lako. Hiyo ni kejeli. Mzungu ametoka wapi akaingia kwenye pua ya mtu bwana? Hiyo ni kejeli. Alafu kisha mfano mwingine, uzi mwembamba umefunga dume. Uzi mwembamba umefunga dume ni usingizi. Alafu mfano mwingine, nimemuona bikizee amejitwika machicha. Nimemuona bikizee amejitwika machicha. Huo ni mvi, yani nywele nyeupe. Unapozeeka wanasema kwamba ujana ni moshi, uzee ni fainali. Kwa hivyo uzee unapozidi kubisha, nywele inaanza kubadilika badilika, inakuwa nyeupe. Kwa hivyo ule ujana unakuondokea, uzee unaanza kubisha. Alafu mfano au matumizi mengine ya lugha, matumizi mengine ya lugha.
Jazanda, yaani kutumia kitu fulani kinasimamia ujumbe fulani. Kutumia kitu fulani ambacho kinasimamia ujumbe fulani. Mungu alinipa shilingi 2, moja nitumie, nyingine niweke. Mungu alinipa shilingi 2, moja nitumie, nyingine niweke. Jawabu lake ni nini? Hicho ni kitendawili. Jawabu lake, Mungu alinipa shilingi 2, moja nitumie, nyingine niweke, ni ardhi na mbingu. Niko hapa ardhini, natumia ardhi. Kwa mfano sasa hivi nimesimama kwenye sakafu ardhini, lakini mbingu nimeiweka. Labda baada ya muda fulani, siku ya kiyama, nitaenda kutumia hiyo akiba ya hiyo mbingu iliyowekwa, lakini zote ziliumbwa na Mwenyezi Mungu kwake mwanadamu. Moja itumike hapa kwa uhai wa kawaida, nyingine labda itatumika kwa uzima wa milele. Kwa hivyo kuna ardhi na mbingu. Mfano mwingine chini ya jazanda, kitendawili. Mfano mwingine wa kitendawili chini ya jazanda, tumesema kwamba Mungu alinipa shilingi 2, moja nitumie, nyingine niweke. Huo ni mfano mwingine. Alafu tukiangalia matumizi ya lugha ya kweli kinzani. Kweli kinzani ni matumizi ya lugha ambapo kwayo mwandishi huweka ukweli upande huu na ukweli upande huu mwingine, pande zote mbili zinapingana. Kwa mfano, ukisema kwamba nyoka alikimbia, alafu mtu anajiuliza kwamba nyoka hana miguu. Tunajua wanaokimbia wana miguu, na iweje nyoka alikimbia na hana miguu? Lakini ukweli ulio upande huu ni kwamba nyoka hukimbia kwa kutumia tumbo lake kwenye ardhi. Kwa hivyo kuna ukweli huku, kweli nyoka huenda mbio. Ukweli ulio huku ni kwamba wanaoenda mbio ni wale walio na miguu pekee. Kwa hivyo nyoka hana miguu, kwa hivyo hakimbii mbio. Lakini huku ni kwamba nyoka huenda mbio. Hivyo basi huo ni ukweli kinzani. Alafu tukikuja kwenye kitendawili sasa, chini ya kweli kinzani, ana meno lakini hayaumi. Ana meno lakini hayaumi. Jibu lake ni kitana. Kitana au kichana. Kitana kina meno, yanatumiwa tu kuitana, yani kuitana, kuichana na kuichanua nywele. Ana meno lakini hayaumi, kitana. Anajenga ingawa hana mikono. Kwa hivyo, yani tunajua kwamba anajenga lakini hana mikono. Ukweli, jawabu lake ni ndege. Ndege mnyama. Kwa hivyo sio ndege kifaa, ndege mnyama. Ndege hana mikono lakini anavijenga viota. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ndege hana mikono na wanaojenga ni wale walio na mikono. Ukweli ulio upande huu ni kwamba ndege hujenga kwa kutumia mdomo wake na miguu yake kuvijenga viota. Yani anajenga lakini hana mikono. Kwa hivyo ndege hujenga ni kweli. Upande huu tunajua kwamba ndege hana mikono. Wanaojenga ni wale wenye mikono peke yake. Lakini tukaja kufahamu kwamba ndege hutumia mdomo pamoja na miguu yake kujenga. Anajenga lakini hana mikono. Mfano mwingine wa kweli kinzani, kitendawili cha kweli kinzani, na meza lakini sishibi. Ukweli ni kwamba mate humezwa yako kwenye mdomo na kuona hata yule unayenitazama ushameza mate. Kwa hivyo mate unayameza na ukweli ni kwamba huwezi ukayashiba. Lakini ukweli kinzani, kila ninachomeza nafaa kushiba. Ni ukweli, kila unachokula unafaa kushiba, lakini ukweli ni kwamba mate hayashibishi. Hata ukiyameza mara 100, mara 1000 hayashibishi. Kwa hivyo nameza lakini sishibi. Nameza lakini sishibi, mate. Alafu mfano mwingine, mfano wa mwisho hapo kwenye sehemu ya kweli kinzani, tunaweza sema ufa akifufuka. Ufa akifufuka.
Nani wangapi wamewahi zuru bahari Hindi kule Mombasa, mwambao wa pwani? Kuna wakati maji ya bahari yanaenda yanapotea, yanaenda, inabaki ni nchi kavu, mchanga mchanga mchanga, lakini baada ya muda mfupi unapata yamerudi. Kwa hivyo hufa akifufuka, maji ya bahari yanapotea yakirudi, maji ya bahari. Halafu mwisho hapo kuna kulinganisha vitendawili na methali. Tulikuwa tushaona vitendawili, tushasoma methali, halafu sasa hivi tumesoma kuhusu methali. Hivyo basi tuangalie tofauti kati ya vitendawili na methali. Kwa hivyo vitendawili vina fomula maalum, methali hazina fomula maalum. Halafu unaweza sema kwamba kitendawili ni fumbo lazima lifumbuliwe papo hapo. Ni fumbo ambalo si lazima lifumbuliwe papo hapo, methali. Kwa hivyo tunapofika mwisho wa methali na vitendawili, tulikuwa tumeangalia methali, sasa tunaangalia vitendawili, tunafika mwisho, tunaangalia ulinganisho na tofauti kati ya methali na vitendawili. Tofauti nyingine hutolewa katika vikao maalum, yaani vitendawili hutolewa kwenye vikao maalum, methali haitolewi kwenye vikao maalum, ni wakati wote tu kama funzo. Halafu methali vitendawili hutumia lugha ya majibizano, methali haitumii lugha ya majibizano. Je, ulinganisho, yani tulilinganisha na kulinganua. Ulinganisho moja, zote ni sanaa ambazo hutumia ufundi wa lugha. Halafu pili, unaweza sema zote mbili huwa na maana fiche. Halafu tatu, zote hukuza lugha, hukuza viwango vya lugha. Halafu unaweza sema kwamba zote mbili huwa na miundo maalum na pia zote mbili huwa na walengwa maalum. Kwa hivyo tulisoma kuhusu methali chini ya fasihi simulizi, tumesoma kuhusu vitendawili, lakini sasa tumeangalia sasa tumelinganisha na kulinganua. Hii ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya methali na vitendawili chini ya semi, methali na vitendawili. Tumemaliza methali, tumemaliza vitendawili, tukaangalia ulinganisho na kulinganua, tumefananisha na kutofautisha. Sasa kilichosalia ni wewe kuchukua hatua, usomesome ili kwamba uweze kung'amua, uweze kufahamu, wakati swali linapokuja kwenye mtihani utakuwa mwepesi wa kulijibu. Kabla nitoe wazo la kipindi cha leo kwenye jukwaa hili, ningelipenda kutoa tafsiri ya maneno fulani ambayo wanafunzi fulani waliniuliza ninapofika kwenye studio nitoe tafsiri ya maneno yafuatayo, maneno matatu. Neno la kwanza, kuna mwanafunzi wangu anayesoma katika shule ya Bribal, anaitwa Samira, anaishi pale mtaa wa Hurlingham. Aliniambia nikifika kwenye studio nitaje tafsiri ya maneno haya ya Kiingereza. Kuna neno terrorist, alisema halielewi kwa Kiswahili. Kisha kuna neno mercenary, alafu kuna neno militia. Kwa hivyo terrorist ni gaidi, wale magaidi ambao wanatekeleza uharibifu duniani. Kwa hivyo terrorist, neno la tafsiri ya moja kwa moja kwenye Kiswahili, najua ananisikiliza popote pale alipo. Terrorist ni gaidi. Mercenary, wale askari wa kukodishwa. Mercenary ni mamluki. Mercenary ni mamluki. Najua Samia pale popote pale ulipo unamakinika. Halafu jina jingine ambalo alitaka tulitafsiri moja kwa moja ni milisha. Milisha ni mwanamgambo, mwanamgambo wa Al-Shabaab. Kuna wale wanamgambo wa Janjaweed, wale wanamgambo wa Boko Haram. Kwa hivyo nimesema kwamba terrorist ni gaidi, milisha ni mwanamgambo, mercenary ni mamluki. Mamluki ni wale askari wa kukodishwa wa kutekeleza uharibifu. Kwa mfano, kuna wakati mamluki waliingia hapa nchini Kenya, lakini hawakuwa wametekeleza uharibifu, kisha wakaondolewa mara moja na kuhamishwa. Kwa hivyo tumefika mwisho mwa kipindi cha leo. Imekuwa ni furaha yangu kukuongoa na natumai kwamba nimekuongoa kwa kiasi cha haja jinsi ilivyotarajika.
La kipindi cha leo ninakupa msamiati wa maneno mawili, shusha nyavu. Kumbuka kwamba katika kitabu kitakatifu Biblia, ule mto ambao mitume wa Yesu walikesha usiku mzima pasipo kupata samaki, ndio ule mto ambao Mesihi alipokuja asubuhi aliwaambia wazishushe nyavu zao hadi kwenye kilindi cha mto ndiposa wavue samaki, na samaki walijaa kwenye hizo nyavu wakafurika furika. Unapolitekeleza jambo lolote lile kisha hauoni matokeo, badilisha mbinu. Shusha nyavu, badilisha mbinu. Langu jina naitwa Ustadh Humphrey Sasia, mwalimu wa somo la Kiswahili na somo la jiografia. Hadi tutakapokutana.